Kama kuna mtu alitaka kuzigombanisha Kenya na Tanzania, basi ashindwe na alegee. Na huyu si mwingine ni Jaguar, ambaye hivi karibuni kauli yake ilisababisha hasira kubwa sana kwa Watanzania na Wakenya wengi ambao wanapenda ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Kenya. Sasa leo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli huko Chato. Huu ni mkutano wa kihistoria kwa sababu Uhuru amekuwa rais wa kwanza wa nje kwenda kukanyaga katika ardhi ya Chato. Hicho ni kitu ambacho pia yeye mwenyewe amejivunia. Sasa katika mazungumzo yao ambao kikweli yalikuwa yanavutia kweli kweli, kwa sababu yalikuwa na utani, upendo na mashamshamu ya hapa na pale. Kila mmoja alizungumza kwa muda wake kuhusiana na jinsi ambavyo Kenya na Tanzania ni ndugu na kamwe haziwezi kukosanishwa na kauli za watu wasioangalia mbele. Sasa Rais Magufuli amepongeza sana serikali ya Kenya kwa namna ambavyo imechukua hatua ya haraka kuhakikisha kwamba inamfungulia mashtaka Jaguar ambaye ni mbunge wa jimbo la Starehe Nairobi, baada ya kutoa kauli ya kichochezi ambapo alisema kwamba yeye pamoja na wahuni fulani watakwenda katika biashara za raia wa kigeni wakiwemo Waganda na Watanzania kuwapiga na kuwafukuza katika nchi hiyo. Hicho ni kitu ambacho kikweli kilikosolewa sana. Sasa amesema leo Rais Magufuli akimpongeza Rais Uhuru Kenyatta akisema, nikupongeze wewe na serikali ya Kenya kwa namna mlivyoshughulikia swala la mtu mmoja aliyetaka kutugawanya. Hakutaka kumpa kiki Rais Magufuli, hakutaka kumpa kiki Jaguar, hajamtaja, lakini anajijua na watu wanamjua kwamba hapa amelengwa yeye. Na akaongeza, na ujumbe ulionitumia kupitia kwa balozi niliupata, na nakusisitizia sisi tunawapenda sana wa Kenya na hapa wapo. Waona kauli nzito kama hii ambayo inarudisha yale mapenzi, mapendo kati ya Kenya na Tanzania kupitia kwa wakuu wa nchi hizi mbili. Lakini pia cha kufurahisha, Rais Magufuli alisema, Kenyatta alinipigia simu na kuniambia, na kuona ndugu yangu upo Chato, nataka nije nikusalimu na kumsalimu mama yako. Nikasema huyu Kenyatta ananifuatilia nyendo zangu, nikajua kuwa hii ni njia ya kuja kuniomba msamaha baada ya kutufunga mabao 3-2. Najua ile juzi sio? Lakini pia yeye mwenyewe Kenyatta aliongeza hii kuhusiana na hii mechi ya juzi Harambee Stars na Taifa Stars, akisema juzi tumepambana Cairo, Harambee Stars na Taifa Stars, naamini hakuna mtu alilala siku ile, lakini Harambee ikaichapa Tanzania na nyie mlinufaika siku ile ya Senegal, sisi tulichapwa 3 nyie 2, ila ndio tujipange, ikija siku nyingine fainali ni sisi. Waona eh? Akaongeza pia hapa akasema, nasikia kuna watu wanaropoka huko, unawezaje kuzuia Mtanzania asifanye biashara Kenya au Mkenya asifanye biashara Tanzania? Tunataka kushirikiana na kuona ushirikiano unakuwa, na ndio maana tumeona sio kila siku ziara za kitaifa. Leo nataka nikale sato kwake. Akaongeza pia hapa, tuimarishe uhusiano wetu na kufuta vikwazo vyote hata kibiashara. Watu waoane, hakuna kitu kinaweza kuimarisha undugu kama ndoa, na hakuna kitu mimi nataka utawala wangu ningependa kuona kama East Africa inakuwa moja. Kwa hiyo unaona kwamba mkutano wa leo kati ya Rais Kenyatta pamoja na Rais Magufuli ulikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuimarisha, kuleta ule upendo, umoja kati ya Tanzania na Kenya ambao umekuwepo kwa muda mrefu sana. Ule mwingiliano ni mkubwa sana, tunaishi Watanzania wako wengi sana wanaishi Kenya, Wakenya wako wengi sana wanaishi Tanzania, lakini vile vile ukiangalia jinsi ambavyo lugha yetu ya Kiswahili inavyotuunganisha pamoja. Kwa hiyo ni piga ua, ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya hauwezi ukafutika. Na swala la kuoana, unaona jinsi ambavyo tumeanza pia hata kwa wasanii wetu wakubwa. Diamond tayari anatarajia kupata mtoto kutoka kwa Tanasha, Ben Pol anatarajia kumwoa Analisa, lakini vile vile Alikiba tayari amekwisha muoa Amina ambaye ni Mkenya vile vile. Kwa hiyo unaona hiki ambacho anakiongea tayari kinafanyika. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na mkutano huu kiukweli, ama ziara hii ya Rais Uhuru Kenyatta hapa Tanzania imekuja katika wakati mwafaka kabisa, wakati huko Jaguar akiendelea kula yale aliyoyaongea, kwa sababu kesi bado inamwandama, japo kwamba yupo nje kwa dhamana, lakini bado ana kesi ya kujibu kwa maana ya uchochezi, lakini vile vile kutaka kutenganisha hizi ama ushirikiano, kuharibu ushirikiano kati ya Kenya na nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania ambayo ushirikiano ni mkubwa zaidi. Au vipi? Mimi niwapongeze sana, nimpongeze sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kuja hapa Tanzania katika ziara yake ya siku mbili, lakini vile vile kwa Rais Magufuli kwa kumpokea mgeni wake vizuri na kumpeleka nyumbani Chato. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na mkutano huu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.